Usisahau kusubscribe channel yetu.
Chetu cha Kenya ni mbaya, kwa hivyo mniwie radhi,
Watanzania wanapenda hiyo.
msikie tu vile nitasema. Mungu atawapatia, Roho Mtakatifu atawasaidia. Kwa majina naitwa John Kariuki, nimeokoka na mpenda Yesu sana. Kwanza nitaleta salamu za mke wangu Reverend Mary Kariuki, ameniambia niwasalimie, na kanisa letu la Jesus Prevails Kitengela wamesema niwasalimie, na ninajua mna salamu zao, nitaenda nazo. Sasa mimi nina mambo matatu. Baba Askofu, nitachoka kusimama kidogo kwa sababu lazima niseme hii.
Sema tu, usiogope.
Ndio tu siku ile nilikuwa tukuje tukaweke jiwe la msingi na tufanye ile mchango. Baba Askofu alinipigia simu akaniambia, Kariuki, nataka kuja Nairobi, kuna kitu nataka kukuletea. Nimuuliza, nini baba? Kaniambia nataka kuleta mwaliko wako wa kukuja
Changia.
kuchangia. Nikamwambia baba, usikuje. Wewe ni baba askofu, unatoka Babati ukuje Nairobi. Kwa kijana kama mimi uniletee barua ya mwaliko, mimi ndio nafaa kukuja. Niite tu, nitakuja mbio. Na kwa sababu ya hiyo nitasoma andiko moja, kwa sababu ningetaka mjue mambo ambaye mkimfuata kiongozi wenyu hamtaaibika. Kiongozi anakuwa wa maana sana, na walio nyuma yake ni vizuri wamsikie. Zaburi 24:4 na 5. Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Mungu na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Huyo ni baba askofu, na Mungu anampenda sana. Nilikuwa siji leo kwa sababu nimekuwa na, mkiniona hapa nimepitia saratani mbili, Mungu ameniponya. Kama mwezi moja nikawa na, mwezi kama tatu hivi nikawa naumwa na mgongo sana. Nikawa naenda matibabu. Daktari anafikiria saratani imerudi. Kaniambia niende na mashine moja iko Nairobi ambaye tulikuwa tunaenda kitambo kupima hiyo kitu India, sasa iko Nairobi. Nafikiri ndio iko Eastern Central Africa, iko Nairobi peke yake. Sasa baada ya uchunguzi wa mashine zingine mbili, daktari akaniambia lazima uende kwa hii kwa sababu tunahofia iko saratani imerudi. Nikaenda Alhamisi iliyopita, nikaenda kwa mashini ile wakapiga picha, nikaenda kumuona daktari Wednesday, ilikuwa Wednesday mnaita Jumatano. Wednesday ni Jumatano. Kabla niende nikampigia baba askofu nikamwambia, baba, sioni kama nitakuja, lakini vile daktari atasema nitakwambia. Akaniambia itakuwa mbaya sana. Nikamwambia tusikie vile daktari atasema. Akaniambia nitakuombea na utapona. Ndio vile baba alisema. Nikaenda kumuona daktari Wednesday. Daktari na picha zangu zile za ile picha imepigwa akasoma, akaniambia, Kariuki, unanishtua sana na mwili huu wako. Daktari wangu ni Muislamu wa ule anaitwa oncology. Ananiambia, hii mwili yako inanishtua kwa sababu wewe umepata saratani ya tumbo ikateremka kidogo. Kawaida ya saratani upanda juu inakuja kwa ini, kwa mapafu, kwa, alisema vitu mingi hizi viungo ndogo ndogo mbaya, lakini yako ni kama inateremka chini, lakini sitasema ni saratani. Tutafanya utafiti mmoja tu wiki ijayo. Nikamwambia daktari, nataka kwenda Dodoma, kuna kitu nataka kufanya Tanzania, naweza safiri? Akaniambia unaweza safiri. Kwa hiyo matamshi ya daktari aliposema kwamba anashindwa na mwili huu, nikamwambia daktari, usishindwe na mwili huu, ni ule Mungu aliye ndani yangu. Unajua Waislamu wanakuwa na vitu zao tu, alisema vitu zingine hapo. Nikamwambia hapana, useme ujui ni Mungu. Nikaamua kuja. Jana niliendesha gari, nilitoka Nairobi saa 1 ya asubuhi, saa 1:30 ya jioni nilikuwa Dodoma. Nimekuwa na shida Nairobi kuendesha hata kama kilomita 5, mgongo ulikuwa unawaka kabisa, nasikia siwezi, mpaka nashuka natembea. Jana sikushuka. Niliendesha mpaka Dodoma. Nimelala Dodoma na ndio mimi hapa. Nashukuru Mungu sana. Maombi yako baba, Mungu alisikia. Ukishafanya kazi, kwa sababu utafanya bado una kazi ya kufanya. Mimi nilikuja kuchangia ukijenga, sasa nitafanya kazi nyingine. Siku ile utasikia umechoka, sasa unataka kupumzika siku mbili. Nipigie simu, uniambie, nitakupangia hoteli nzuri Nairobi ama mahali Kenya. Acha tumalize hii mambo ya corona. Sasa ile utasikia unataka kupumzika siku mbili, kuja Nairobi. Gari linakuja, tunajua mambo ya gari vile tunafanya. Gari litakuja. Utakuja Nairobi, ukae siku mbili upumzike kwa hoteli nzuri tu, afu rudi. Mfuate kiongozi. Nitasema kitu moja kwa sababu ya Daudi alikuwa anaongea mambo mazuri juu ya Israeli. Ninapenda rais wenyu Magufuli, huyo ni baba. Na kama mtu achagui Magufuli hapa, umepotea. You are lost. Naongea na kizungu, you are lost. Napenda kumfuata sana baba, najua napenda Magufuli sana. Hata gari langu lilikuwa lije na bango nyuma, ni vile nilikuwa nafikiri mwili nisumbua, nilikuwa niandike nyuma Magufuli rais anayemcha Mungu. Mumpatie miaka ingine 5 na hamutajuta. Nilimsikiza siku ile corona ilianza, akasema mwili huu ulio na Yesu corona haiwezi ingia. Nawaambia Nairobi tuko na shida. Nairobi mimi hata nashuka kwa gari ni kama nimesahau barakoa. Tunavaa barakoa, afadhali Nairobi ukose kuvaa suruali na uwe na barakoa. Kwa sababu ukikosa barakoa unapigwa faini ya 20,000 ya Kenya. Hiyo ni 400,000 na karibu 50. Kwa hivyo Nairobi tuna shida. Tunakaa hata nimepiga picha nikatuma Nairobi nikaambia watu oneni. Walianza kusema ati Watanzania wanakufa wanazikwa usiku. Nikapigia baba, baba nilikuuliza. Nafikiri nilikupigia ama niliuliza nafikiri askofu. Kuna mtu niliuliza akaniambia hakuna kitu kama hiyo. Nikamwambia watu mimi naongea na watu Tanzania hakuna. Mnasema watu wanazikwa usiku wapi? Nyinyi mnasema uongo. Nikakaa chini siku ile alisema hivyo. Sasa ile baba mtukufu Magufuli alisema hivyo, nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu we usimwaibishe Rais Magufuli. Hata ukiuliza kanisani kwetu, nikisimama kwa madhabahu lazima niseme Baba Mungu usimwaibishe Rais Magufuli. Ndio wale marais wengine kama wa kwetu ambaye anasema ni Mkristo wa mdomo wajue kwamba Mungu husikia maombi. Mdomo ya kiongozi, hata kwako nyumbani usianze kuita watoto wako wajinga sijui nini, watakuwa, kwa sababu una mdomo una nguvu ya kufufua na kuua. Wakati Rais Magufuli alisema hakuna corona Tanzania, iliisha kwa sababu alisema ni baba. Hatu yote ule mtu apigii Magufuli hapa kura atoke aende. Magufuli ni rais mzuri. Na tafadhali hii kitu kama inaweza kuwa kwa hiyo runinga waone. Ni Mkenya anasema Rais Magufuli mumpigie kura hamtajuta. Nikitoka hapa nimeambia mbunge anipe bano niweke kwa gari langu juu ya Magufuli niende nayo Kenya. Kwa sababu lazima tumpigie Rais Magufuli kampeni mpaka Nairobi. Huyo rais ni mzuri. Mumpende, mumuenzi, mumfuate. Nimeshukuru, muwe na siku njema. Niko hapa baba, utaniambia kule ndahubiri Jumapili, niko mpaka Jumatatu. Mbarikiwe, lakini ndarudi Babati leo ama kesho. Mungu awabariki sana na mfuate huyu baba, ana maono. Ana maono. Mungu awabariki sana.
Usisahau kusubscribe channel yetu.